Tukapime DNA.
Mbona unatoa macho au hujanielewa?
Hapana baby, nimekuelewa.
Haya, sasa utamchukua kila mmoja kwa wakati wake, kapime DNA. Mimi pesa hizo nitalipia.
Sawa mpenzi wangu, mi nitafanya hivyo.
Sawa, kesho mapema asubuhi utaanza hiyo process, utamfata mmoja mmoja. Sijui wewe mwenyewe utaanzia wapi, ila mfate mmoja mmoja, nenda naye hospitali, pima DNA.
Sawa mume wangu.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa nyumbani. Haya ni matatizo, hizi changamoto ni zetu sote, kwa hiyo tuvumiliane.
Wala usijali mume wangu, mimi najua hizi changamoto zikipita, familia itarudi katika mstari ambao umenyooka. Tutakuwa tunaishi vizuri kwa furaha na amani.
Oh, mi nashukuru sana mke wangu kama umetambua hizi changamoto ni za kupita tu.
Ndiyo mume wangu, wala usijali kuhusu mimi, kwa sababu mimi nilisha hapa kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Sasa katika shida siwezi nikakukimbia, mimi nitakuwa na wewe sambamba mume wangu.
Safi sana Mwantumu, you deserve to be my wife.
Sasa kesho nianze na nani? Nianze na Moses au niende kwa yule mganga kwanza? Hata sielewi nani nianze naye. Nianze na Moses? Hapana, ngoja nianze na yule mganga wa mbali. Niende na gari kule nikamchukue, nikaanze naye huyo huyo. Usingizi nao ushaanza kuniteka. Ngoja nilale. Ka, jamani dada Mwahija, mbona umependeza hivyo? Wapi asubuhi asubuhi hii? Yaani huku kupendeza bure tu Mwantumu. Yaani hapa mambo kibao kichwani, 150 padogo. Niende tu nianze kuyamaliza. Jamani dadangu Mwahija, njoo basi hapa ukae kidogo unaambie unaanzaanzaje. Utanichelewesha we dada.
Na hata sikucheleweshi kwa kweli. Yaani hapa naamini mambo yako yatakuwa yanaenda kama ulivyopanga, wala usijali.
Kwa hiyo unaenda wapi?
Mwantumu, mimi nimeamua kwenda kupima DNA. Kwa hiyo hapa namfuata mkaka mmoja baada ya mwingine, wale niliopita nao. Naenda nao kwa daktari, tuenda kupima DNA ili nijue tu ni nani mwenye hii mimba.
Hapo utafanikiwa dadangu. Yaani hapa lazima tu mpate ni nani muhusika wa hiyo mimba. Asante Mwantumu, ngoja mimi niende, nitakuja kukwambia kilichojiri baadaye. Okay, sawa, mimi nikutakie safari njema. Take care my sister. Okay, thank you. Bye Mwantumu. Haya, bye. Yule mganga sijui bado yupo pale pale, sijui amehama. Yaani akihama atakuwa amenichanganya akili. Baby, saizi kila siku naomba unilete hapa. Yaani ni pazuri kweli, unaliona jua likichomoza.
Ah, usijali baby, nitakuwa nakuleta hapa kila siku ili uone sunrise.
Kweli mpenzi wangu, yani ndio maana nakupenda mimi mwenzio.
Oh, hata mimi nakupenda sana Mariam, na next time nitakupeleka Marekani.
Kweli Moses, usinidanganye.
Hapana, mi siwezi kukudanganya wewe Mariam, kwa sababu you are my everything.
Asante. Lakini kuna kitu nataka kukwambia Moses.
Niambie tu baby, wala usijali.
Moses, mi nina mimba.
Ai, ai chechema. Ai, ai chechema. Karibu sana mzee. Hapa umefika kwa mganga mtaalamu fundi ambaye anamaliza matatizo yako leo. Matatizo yako yote yataishia hapa. Asante sana mganga, mimi nina matatizo makubwa tu kwenye biashara zangu. Ah, kwisha yake habari yameisha leo hapa. Bwana mganga, mi biashara zangu haziendi, nyanya zinaozea sokoni.
Unashangaa nini we lichawi? Kijana handsome boy, mandevu, kumbe lichawi. Haya, umekuja kumroga nani?
We mwenyewe mchawi tu, huku umefata nini? Nyie ndio mnayoniroga nyie, biashara zangu haziendi, nyanya zinaoza sokoni, siuzi wala nini.
Ishia hapo hapo we babu mwenye mindevu kama stili waya za kusafishia sufuria. Nimekwambia mimi siwezi kukuroga. Mimi nikuroge wewe kwa sababu gani? Wewe unanisaidia nini? Hata ukiwa na mihela, ukiwa maskini, hakuna chochote ninachosaidika mimi.
Mwahija, umefata nini tena hapa? Mganga, kwani unamjua huyu dada?
Sikiliza we mganga wa mchongo, naomba ubadilishe nguo tuondoke, la sivyo nakuharibia hapa kazi yako.
Hapana Mwahija, mi niondoke niende wapi? Umesahau yale yaliyotokea?
Hapana, wala sijakufuata kwa sababu ya mambo hayo. Naomba tu uamke hapo, ubadilishe nguo, twende. Kuna tatizo limetokea na wewe ndo unaweza kunisaidia tu peke yako.
Tatizo gani tena? Msije mkaenda kunikatakata mapanga mimi. Mganga, hebu achana naye huyo kicheche, nipe dawa mimi niondoke.
Alafu we Mandevu, mimi nakuheshimu, kwa hiyo usitake mimi nikuvunjie heshima. Nina uwezo wa kukuvunjia heshima hapa ukajichungulia mara tatu tatu, alafu usijimalize. Kwa hiyo kausha. Na wewe mganga, badilisha nguo tuondoke, au unataka hadi nianze kufichua siri zako, niyaseme hapa mabaya yako ndo uende ukavae nguo nyingine tuondoke?
Aya sawa, naenda kuvaa, tunaenda.
Wewe Mandevu, sio kila mtu unayemkuta kwa mganga ni mchawi kama wewe. Sisi wengine tuna matatizo yetu binafsi, hayahusiani kabisa na uganga.
Wewe Mwahija, una mahusiano gani na huyu mganga? Nyie wote nahisi ni wachawi nyie. Mbona unaongea naye kawaida sana? Yaani unaongea naye kama mtu wa kawaida, wakati mimi namuogopa. Unaongea naye kama bibi yako vile.
Hayakuhusu, hata nikiwa mchawi pia inakuhusu nini?
Mkubwa, samahani sana kwa kusitisha zoezi letu, ila tukutane kesho tena hapa asubuhi ofisini hapa. Ah, mganga, kwa hiyo unaondoka na huyu dada kweli? Sasa tumalizie tu.
Wewe stop, ishia hapo hapo. Aya we mganga, tuondoke. Wewe umeambiwa uje kesho, kama utaki basi.
Niambie Mwahija, unanipeleka wapi mimi?
Sikiliza we mganga, mimi unavyoniona hapa nimefukuzwa na mume wangu, nina mimba hapa na sijui hii mimba ni ya nani. Kwa hiyo akanambia nimtafute baba wa hii mimba halafu nimpeleke kwake akamuone.
Ah, Mwahija, kwa hiyo unahisi hiyo mimba ni ya kwangu kweli au unanipeleka tu nikakatwekatwe vipande mimi na mapanga?
Sikiliza we baba, acha uoga. Hapa tunaenda hospitali, tunaenda kupima DNA. Kama hii mimba itakuwa ni yako, basi tutaenda wote kwa Mpemba akakuone. Kama si yako, basi utarudi, utaenda kuendelea na shughuli zako.
Sasa ikiwa yangu, huyo Mpemba si ataenda kuninyonga nyonga mimi?
Nimekwambia hakuna mnyongaji wala hutadhurika. Nimekwambia utarudi ukiwa salama tu. Twende kwanza tukaone kama mimba ni yako au si yako.
Ah, sawa sawa. Karibuni sana dada, karibuni.
Asante sana dokta. Sisi sio wagonjwa, tumekuja tu kupima DNA. Mimi na ujauzito, nataka nipime DNA na huyu bwana.
Ah, okay, sawa. Ah, tutaanza mmoja mmoja, nitaanza na wewe mama.
Okay, sawa.
Sasa hii mimba ikiwa ni yangu, si nitakuwa nimekwisha yangu habari mimi. Zamu yako bwana mkubwa. Okay, sawa.
Ila jamani, asiyesikia la mkuu kweli huvunjika guu. Yaani ningetulia muda mimi, sijui kama haya yote yangetokea.
Sasa dada, tayari tushachukua vipimo vya wote wawili, wewe na baba pamoja na mtoto tumboni. Lakini tayari tushapata majibu. Kama utakuwa tayari kupokea majibu yako sasa hivi, utasema ndio.
Ndiyo, nataka kuyasikia sasa hivi.
Na baba pia upo tayari kuyasikia majibu sasa hivi? Ndiyo. Vipimo vinaonyesha kwamba huyu bwana sio baba wa huyo mtoto. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe.